Hakuna ila ni Mungu mmoja, so shirika, alotuumbia mbingu na viumbe kadhalika. Pia twaona mawingu dunia yakizunguka. Alhamdulillahi, sifa njema ni za Mungu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, kwa fadhili za Mwenyezi Mungu tunaendelea na kambi yetu ya malezi katika jamaati ya Nyamakendo katika mkoa wetu wa Mara, na mbele yangu ninaye mwanafunzi ambaye baada ya kuisalimia jamii atajitambulisha na tutaendelea na kumuuliza baadhi ya maswali yetu. Tafadhali karibu.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Msafiri Mohamed, natokea Jamaati ya Nyamakendo, mkoa wa Mara.
Naam, tunaanza na maswali. Bismillah.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema,
Arrahman, Arrahim,
mwingi wa ukarimu.
La ilaha
Hapana apasaye kuabudiwa
illa Allah,
ila Allah.
Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Rasulullah,
mtume wa Allah.
Jina la dhati la Mwenyezi Mungu ni nini?
Ni Allah.
Maana ya jina Allah ni nini?
Ni dhati yenye sifa zote njema isiyokuwa na mapungufu yoyote.
Kabla ya kuanza kazi yoyote njema tunatakiwa kufanya nini?
Tunatakiwa kusoma Bismillahi Rahmani Rahim.
Kuna faida gani kusoma Bismillah katika kabla ya kuanza kazi?
Allah huleta baraka na msaada katika kazi yetu.
Mwenyezi Mungu anazo sifa ngapi?
Idadi sahihi anaijua Mwenyezi Mungu mwenyewe.
Sifa ngapi za Mwenyezi Mungu zimetajwa katika Qur'an?
Zimetajwa sifa 104.
Taja baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Ar-Rahman, mwingi wa rehema. Ar-Rahim, mwingi wa ukarimu. Al-Malik, mfalme.
Fafanua baadhi ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Mungu ni mtakatifu asiyekuwa na mapungufu yoyote yale, na yu mbali na matendo mabaya yote na sifa mbaya zote, na ni mtukufu kabisa, muumbaji, hasinzii wala halali.
Allah yuko wapi?
Allah yu kila mahali, mbinguni na ardhini na sehemu nyingine.
Je, tunaweza kumwona Allah kwa macho yetu?
Hapana, hatuwezi kumwona kwa macho yetu, lakini huonekana kwa sifa zake.
Nani aliyekuumba?
Ni Allah, na ndiye aliyemuumba kila mmoja.
Je, Mwenyezi Mungu ana mwana?
Hapana, hana mwana wala mshirika wala kiumbe.
Kapwekeka Mungu wetu abadani hakosei, ayachunga mambo yetu halali na hasinzi. Hatuna mwingine katu, wa pili hatokezei, kusikia na kutii kaamuru Mola wetu.